Kitu kingine cha muhimu sana kwenye hizi investment kwenye bonds ni zile category mbili ama classification mbili za investment in bonds, sababu tunajua tuna zile T-bills ambayo ni treasury bonds na zile bonds za kawaida. Sasa ni wakati gani uwekeze kwenye TB na ni wakati gani uwekeze kwenye bonds? Kuna factors kadhaa ambazo zinaweza zikapelekea mwekezaji mmoja akafanya maamuzi ya kuwekeza kwenye bonds na mwingine akawekeza kwenye treasury bills. Cha kwanza ikiwa ni malengo, of course kabisa, cha kwanza ni malengo ya kila mwekezaji. Lakini cha pili ni ile maturity, kama tunavyojua kwamba TBs ni za muda mfupi na bonds ni za muda mrefu. Lakini kingine pia ni interest rates. Kuna moja hapo ina interest kubwa na kuna nyingine ina interest ndogo. Sasa ili kuelewa haya mambo yote kwamba wakati gani ununue bonds na wakati gani ununue treasury bills, naomba nikualike kwenye mafunzo yatakayoanza hivi punde ya uwekezaji katika bonds. Tunataka inapokuja 2026, kwa uwezo wa Mungu tukifika mwaka mpya, kuna bonds nyingi zitauzwa kipindi hicho na kuna TBs nyingi pia zitauzwa kipindi hicho. Kwa hiyo tungependa watu wengi waweze pia kuwekeza kwenye bonds. Ndio maana tumekuja na darasa kama hili ili kabla mwaka haujafika mpya waweze kupata elimu nao, waweze kuelewa vizuri, wajue malengo yao, wajue utofauti, wajue wana participate vipi, wajue kununua at par, at discount, at premium inamaanisha nini na kadhalika, ili itakapofika Januari 2026 inakuwa ni mambo ya kuwekeza tu. Kwa hiyo kama ungependa kupata taarifa kuhusu darasa hili ambalo litakwenda kuanza hivi punde, basi naomba unitumie ujumbe kwa WhatsApp. Namba yetu ni 0753 82 0744 ili kusudi upate utaratibu na uweze kujiandaa kushiriki kwenye mafunzo ya bonds. Karibuni sana na nitafurahi kupata message zenu na tutawajibu wote. Nitakuona tena kwenye video inayofuata. Asante.